Ndo huyo unaweza mwona alisema lazima mimi interview sita hata. He didn't want to let us down. So thank you so much, Willy Paul. How was your day? Ulikuwa unafanya nini? You seem so tired. What did you do?
Nilikuwa studio na I'm working on my album.
Ah, all right. So the album right now, have you just started recording it ama ni like umekuwa ukifanya kwa muda?
I've been doing it for like I've been working on it for some time now.
Yeah, all right. So we'll talk about the album in the next few minutes. Lakini kuna post nilikuwa nimeona pale IG, Willy Paul ukasema, "Hi, my name is Willy Paul and I really don't care. #MyRulesMyLife." So I saw that as a caption, and I know you have a very strong character. But as in, is it still the same behind closed doors? Does it ever get to you, these comments and these, the KOT jokes and all of that?
No, mi niko easy tu. I mean, at the end of the day, lazima watu waongee, lazima watu wajifurahishe. So ule anafeel akinitaja atafurahia, atakuwa na maisha poa, ama akinitaja atalipa bills zake, ni sawa tu, sina shida.
Nakumbuka pia kuna time Jalas alisema, unajua kama ni mimi ndo ukinitaja ndo ukiandika hiyo headline na jina yangu ndo utaweza kulipa bill, utaweza kununua chakula, basi ni sawa. I understand it, it's okay. But sometimes, some of these comments, some of these headlines, Willy Paul, zingine ni personal sana. So watu usahau wewe si like, when you're in this industry, ni kama wewe si binadamu. Ni kama umekuwa yani tu like a product. Do you think kuna time yote watu wameipeleka too far?
Yeah, kuna time watu huenda too far, so nikiona kitu kaa hiyo, si kwa ubaya but na block tu huyo msee ndio tusionane tena ama nisiione tena.
Okay. You just fall in love with that block button.
Yeah.
Watu wengi hufanyanga hivyo. Alafu kuna hii phrase ulitoa ngapi? Nyambeni huko. Sijui nyambieni huko. Adabu yaja. Hiyo phrase ilitoka wapi, Willy Paul?
Nilikuwa tu na hasira ya 2500.
Oh. That is, first of all, that 100 million, have you had any word? Ama hiyo story hata ushaacha ushaisahau kabisa?
Kusema ukweli mi nimeisahau cause hiyo pesa sijaiona.
So huwezi anza leo.
Si haina haja. Wacha nikae na if kama nina shida, acha nikae na shida zangu, nitaenda nililie mamangu huko anisort.
But wewe sijui ni shida gani unazungumzia. Word on the streets, uko na biashara. Tell me about your potato business.
Potato?
Yes. Unasikia uko na biashara ya viazi?
Oh, sasa potato business, manager wangu ndio amefungua na akona shamba kubwa sana Nakuru, anaitwa Jeffrey Kamau na yeye ndiye ana supply ya wasee. Yani I think anaenda kuwa the biggest supplier wa potato yani.
Oh, nice. Congratulations to him. So basi sio hustle yako, sio ni hustle yake. So mi nataka kuuliza
Yeah, but me, yeah, okay.
So mi nataka kukuuliza hivi, I mean, with the whole COVID thing, has it affected you at all personally? Kwa sababu bado watu wanafanya shows online, so there's that side being taken care of. Imekuwa affect?
It's affected everyone. Unaona? Na hapa kikweli kama kuna mtu wako amejipanga ama kama kuna mtu alikuwa anategemea tu usanii, kikweli hapa anaumia.
Kwa sababu watu wengi hawajakuwa wakisave, that's also number one. Watu wengi pia hawako wana invest, that's also number two. What is the biggest lesson yenye wewe unaweza kuwa umetake away so far na hii story yote ya COVID?
Ni kitu nililearn hata before COVID na ndio kitu imesaidia. Unaona, Willy Paul is a businessman. I'm not just a musician. You see, kwa wiki naendanga studio asubuhi, alafu natoka by 9 naenda kwa biashara zangu na nahakikisha biashara zinadu poa.
Ukisema unafika huko asubuhi asubuhi ya saa ngapi ndio utoke 9 a.m.?
Around maybe 6 ama 7.
Umefika studio every day yani unaenda tu like to write songs, to listen to beats, You just go and
Kuna time naenda tu kukaa kufikiria, ama kuna time nikiwa na idea naenda nafanya. Sio kila siku, like three times a week, yeah, ama four times.
Okay. Yeah. Now,
Uh-huh.
oh my gosh, there's so much delay. There's so much delay. I'm so sorry. So now we also wanted to congratulate you, Willy Paul, for being a father. Mtoto yako how old say?
Oh,
Kwani ulikuwa unafikiria na kucongratulate nini?
pardon? Ah, ndio nilikuwa nangoja nisikie ni nini hiyo.
No, ni mtoi, ni mtoi. Tell me about your son.
Yeah. Nilipata son anaitwa King Damien Radido Opondo.
Ako how old?
He's turning 2. Ako 1.9 sahii, 1 year 9 months.
Oh, that's so dope. Hii fatherhood imekuchange aje, Willy Paul? Imekuchange?
Kuna time najipatanga nimenyenyekea, nimetulia na spendi hivi, unajua mi si huo mtulia tulia.
Kwa sababu ya mtoi, unatuliaje? Yaani hizo ma comments urushi wasee ama unatulia kivipi?
Comments lazima tu watu waambiwe vitu kidogo kidogo hapa na pale, but kimaisha kuna vitu tu zimechange, yani automatically hata bila mi kunotice. Siku hizi ndio naanza kuona, siku hizi sifanyangi kitu fulani, siku hizi, oh, unaona.
Alafu pia vitu fulani hazikukasirishi venye zingekukasirisha before, right?
Sijui, mi ukasirika tu anyway. Unajua mi hujamka Mwarabu.
Nani wewe? Sasa acha nikuulize, hii beef yako na Ringtone muli nini? Muli squash?
Nani?
Si Ringtone, the artist.
Ringtone.
Ya simu.
Si skiza tunes za
Nani?
Ya simu.
Safaricom.
Nani? Ah, oh, unasema Poko.
Oh my.
Eh, eh, eh.
Hey, today. Ah, yes, Willy Paul.
We.
But naweza sema mi sina issue na nini, sina issue na huyo kijana, unaona?
Ati huyo kijana. Willy Paul unajua ni mkubwa wako nadhani.
Ni mtu
Ni mkubwa wako, si ndio?
sijui, ila ukiangalia behavior utajua nani mkubwa.
Hey, acha oh my God. But you're vibing now with Bahati, which is great, right?
I'm doing what?
Mnaongeleshana sasa na Bahati, you know that's a thing of the past. You guys are cool now. We see it all the time, which is, we love to see that.
Hatujai kosana.
Okay. Hiyo pia ni poa sana.
Yeah.
Ulikuwa unataka kuongezea nini hapo?
Hakuna.
Okay.
Mi naheshimu bwana za watu sana.
Now, the Wasafi, there was a time, a lot of us believed that you were going to get signed to Wasafi. There was talk of Wasafi. Where did that get to?
Wait.
Niambie.
Why would I get signed mi nikiwa na label yangu mimi mwenyewe?
And you own your own label? Because that's people said that, there was a deal that was on the table that you were going to look through. People have left their labels before. It's not like it's going to be the first time when you get a bigger deal.
No, no, no.
Yeah. Ni kama Sauti Sol, Sol Generation, alafu Universal type.
No, no. Sijawahi kuwa na deal na Wasafi, but tumefanya tu ma biashara za music tu.
Okay. All right.
Yeah.
Now, when people watch you online, you're very entertaining, very funny, very comical. There's a side of you that we don't see in music, but we find it online. And people started wondering, would you be open to the idea of a reality show? Has that ever been thrown your way, that idea?
Yeah, ishaikuja.
Uh-huh.
Ilikuja kitambo, but niko na ndugu yangu amekimbilia akafanya, so nikasema, wacha bwana ya Diana afanye, yeye ndio ako na watoto wengi.
Mi naona unafaa tu uanze tu show yako kwa sababu mi naona inaweza kuwa funny sana.
Eh, eh. Inaweza kuwa kali sana by the way.
I think it would be so funny. Kwanza uite tu like Mtu anakuuliza swali alafu yeye ndo anajibu kwa hiyo show.
Inaweza kuwa noma sana.
Like Dear Diary. Kuna kitu tu kama hiyo, like the Dear Willy Paul.
Watu wengi wanakuanga wamesema kikweli show yangu ya reality inaweza kuwa noma sana. Cause unajua hapo hakutakuwa na kuscript kitu hapo, yani itakuwa tu ni ndani ndani. Kama ni bare ni bare, kama ni munju ni munju, unaona?
Utazishow zote?
Pardon?
Utazishow tu zote kwa show?
Nasema ingekuwa nafanya kila kitu ingekuwa tu inatokea.
Najua hutaficha. Yeah. Na acha nikuulize Willy Paul, is there anyone that you check with kabla upost kitu, kabla you make these decisions, kabla you know, before a controversial story ever comes out? Ni nani unaokonga umeogopa ama umeuliza ni aje kitu tutadu, ama ni wewe tu?
Kuna wasee mi husikiza of course, kuna wasee watu wise wale mi huongea nao.
Okay. Wao ndo wanakuguide, at least wanakusaidia. Okay, but that show would be interesting, si ndio? I think, what do you think about a Willy Paul reality show?
It will be interesting.
Let us know at The Trend Live with that hashtag here. I mean, tag Willy Paul if you think that you'd want to see his real content. Amesema itakuwa raw. Yani kama Kenya tu ndo inafanyika.
Kaa ni bare ni bare.
Amesema munju ni munju ni munju, boss.
Ni munju.
So, hebu niambie story ya Songs of Solomon.
Songs of Solomon ni album yenye nawakia na itakuwa one of the best albums zenye zitakuwa zishaitoka hapa Kenya. So naomba tu Mungu azidi kunipatia maisha nimalizie, alafu niwarilisie tu.
And that you also ask people online, to maybe suggest female artists that you should work with, people that they want you to feature. What names did they give?
Kuna wale walinipea Gloria Muliro, kuna wale walinipatia Nandi tena, kuna wale walinipea Ruby. So nika release song yangu mpya sasa na Ruby cause watu walikuwa wamesuggest niimbe na Ruby, na kwa album ya Songs of Solomon, collab yangu na Ruby yenye inaitwa Roho Mbaya ndio ya kwanza.
Na watu wakaipenda sana hiyo Roho Mbaya, ikawa ni big, and it's just 3 days and it's still commanding the airwaves. E, do you have it?
I have it, yeah.
All right, so tuwa Roho Mbaya, kamati cha, oh, ni kamati cha roho chafu.
Ya roho chafu. Cha roho chafu, yeah.
Kamati ya ama kamati cha, sijui, whichever one.
Kamati ya. Yeah.
Ni watu ambao wako na roho chafu. Roho Mbaya, tell me about the song Roho Mbaya. Uliandika ukifikiria nini haswa?
Nikifikiria tu watu wana roho mbaya.
What had happened? Si lazima kitu kwa imefanyika ndo ukasema manze mimi story lazima ni.
No, nilikuwa tu nafikiria wale watu hawapendi kuona mtu akiwa successful, hawapendi kuona relationships ama marriages za watu wengine zikiwork, wanatakanga tu wapige mdomo bla bla bla, ama wase wakiona uko successful inakuwa ni issue, unaona?
That's true. Yani ni kama uliwaibia mpaka unashangaa. Ai. Alafu kwanza kuna zingine mpaka yani someone you think manze huyu mtu labda ninamjua in person na nilimkoseanga na ni mimi tu sikumbuki. Sometimes it's just so deep. So when Ruby manze ngoma imekuwa ni bigi, is she going to be so she's going to be featured in the album?
Yeah, atakuwa featured already, ako featured kwa album.
All right.
And then yeye pia ako na album yake inakuja, amenifeature pia kwa album yake.
Now someone else you've worked with recently na ikakuwa tu yani ni chemistry poa sana ni wewe na Nadia Mukami. My goodness. Like hiyo ngoma, unajua kuna ngoma zingine, me I don't know how it feels like as a musician when you have people who don't like you and then the song becomes so big wherever you are, kama ni kwa matatu, kama uko wapi, unaisikia tu. So it became such a big song. Like mimi nataka tu uniambie, hii ni kune, literally what does it mean?
Vile tu naielewa ndio inamaanisha.
Okay, sawa. Thank you so much for being so careful with your words.
Ni kune.
Scratch my back, I scratch yours.
Thank you. Hata hajafika huko hii, hata sijui yoyote na nimekuambia uingize ilikuwa ishaisha hapo.
Oh, imeisha hapo.
Nadia Mukami, will she also feature manze? She's so big and you guys seem to have this synergy that works so well on this Nikune Jam.
Kwa hii album yuko featured, but kwa hiyo ingine yenye inakuja definitely atakuwa featured.
Okay.
All right. Now, with international records, having a name so big, are you going to be signing names from across the border? Unasalimia nani, Willy Paul?
Hold on.
Siwaambie uko job.
Ooh.
Makarao.
Wait, hold on.
Yaani uko huku ajeshimu.
Niko kwa interview hapa. Niko poa. Niko kwa parking ya petrol station.
Wanashindwa unadu nini hapo?
Nimezima gari nikaweka light ya hii simu ingine. So ndio mnione juu mi si light. So hapo ndio ameniona hadi ananiambia, jiheshimu. Niko like, wa, sawa.
Acha tukuache, by the way, usiingie kwa shida. Acha tukuache usiingie kwa shida. But finally, a bit your label International Records. Tell me about it.
Pardon? Saldido.
International Records. Tell me what International Records means to you.
Saldido International.
Yes. Tell me about it.
Yeah, that's my record label. I own the label, and so far we've signed two artists by name ni Clones and Dice. Hii corona tu ndio imetuzuia kutoa projects zao cause they are very very good artists yani.
Yeah.